Hai, mimi nataka kusema hivi. Nafikiri wakati tuliingia kwa ofisi, sehemu ya kwanza tuliweza kufika kufanya mchango ya kina mama ni hapa Ngaremara. Kweli ama urongo? Tulifanya empowerment ya kina mama hapa Ngaremara na tukafanya Burat. Hiyo empowerment ijafanyika mahali ingine hadi wa leo, ni hiyo sehemu mbili peke yake. Ya pili, kwa ofisi yangu, ile pesa ya wamama Ngaremara pia inaendelea kupata vile tu sehemu zingine inapata. Na mambo ingine ambaye tumeshirikiana na Mheshimiwa Samal kufanya ni mambo ya network. Nimefika hapa nikapata network hapa ni shida. Ile mambo nataka kuwaelezea leo hapa Ngaremara na sehemu nyingine za Burat kuna plan ya kuweka boosters na hiyo process iko kwa tendering stage. Na kwa sababu niko kwa komiti ya ICT ambayo inashughulika na hiyo maneno, mimi kama women rep wenu nitafuatilia na kuhakikisha imefanyika. Kitu ya pili nikimalizia, nimesikia hapa watoto wetu wa university wakisema wako na changamoto ya mambo ya attachment, si ndio? Nimechukua namba ya chair lady ama chairperson yao, ile naweza saidia nitasaidia, lakini pia nataka kuambia hivi, website ya Public Service Commission pia inaweka advert ya attachment kila mwaka. Kwa hivyo nawaomba msikose kuangalia na kuapply, kwa sababu that is the only way unaweza saidika. Na ya mwisho nataka kusema hivi, kiti ya women rep haina allocation kama CDF. Kiti ya women rep haina allocation kama serikali ya county government. Kwa hivyo mkitaka kunipeleka mbio, spidi mpunguze kidogo, kwa sababu resource ile na deal nayo ni kidogo sana. Sawa sawa. Lakini ile naweza nitang'ang'ana kuwasaidia vile naweza. Tuko pamoja. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana, Mungu awabariki.